Tamasha la Wasafi Festival linaendelea na mkoa ambao umemalizika ni mkoa wa Iringa. Of course nilikuwa pale, wasanii walipiga show kali kwelikweli, na of course mimi ni watu wa kule walienjoy. Sasa nimeandaa top 6, sita bora ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwenye show katika kipengele cha interest, namaanisha zile set ambazo wasanii wanakuwa wanaingia nazo, lakini pia hata mavazi, muonekano wakati wanaingia jukwaani. So mimi nimeandaa wasanii sita ambao wamefanya vizuri kuanzia nafasi ya sita mpaka nafasi ya kwanza, lakini pia nitakuachia nafasi wewe, najua umeangalia show, utaniambia pia kwa upande wako nani ambaye ametisha, nani ambaye amechukua nafasi ya kwanza na kuendelea. Sasa nafasi ya sita katika listi yangu hapa nimemweka Lavalava kwa sababu ya kile ambacho amekifanya. Ukiangalia kuanzia show ya kwanza Mtwara mpaka Iringa, wasanii wamekuwa wanakamia sana, kila siku kuna ukuaji katika show zao wanavyoingia, mavazi, lakini pia zile seti ambazo wasanii wanakuwa wanaziandaa. Sasa Lavalava hakuingia na seti yoyote isipokuwa yeye aliingia tu na mavazi fulani kama mnyama hivi, na nikamuuliza kwa nini aliamua pengine kuvaa vazi la namna ile na muonekano ule, akasema kwamba kwa asilimia kubwa wasanii wengi sana katika tamasha hili kwa sasa wanafikiria sana kuandaa set, so akaona yeye asije na set yoyote isipokuwa aingie katika vazi ambalo watu wengi sana watashangazwa kwa kile ambacho amekivaa katika mwili wake. Na unavyoona katika hapo katika video hiyo niliyokuwekea hapo, unaona ameingia na vazi fulani hivi kama mnyama. So kwa mimi Lavalava nampa nafasi ya sita kwa kile ambacho amekifanya kwenye vazi lake lile, na naamini watu wengi pia walipenda ubunifu ambao kwa upande wake alikuja nao.
Mimi kiukweli, unajua festival kadri mikoa inavyozidi kuendelea inakuwa kubwa sana. Sasa hapa katikati wasanii tulikuwa tuna kasumba ya kila mmoja anawaza set. Unajua maana. Kwa hiyo mimi nikabidi niwaze nje ya box. Nikisema kila msanii apande na set, inakuwa sasa watu wataanza kuanza kukalili, atoka huyu anaingia na set huyu naye. Kwa hiyo nikaona jukwaa la festival ni kubwa sana, linaangaliwa duniani kote kwenye ma platform na nini, na TV yetu pia ni kubwa sana. Nikasema kwa nini situmie jukwaa la festival kuonyesha mitindo mbalimbali ya nguo tofauti tofauti, you understand? Lakini yawe tu mavazi fulani ya ajabu, yani sio tu yale unajua kuvaa kila mtu anavaa, you understand? Lazima avae vizuri. Lakini ili sasa kuleta utofauti mpaka leo unafanya unanioje hapa ni kwamba muona kuna uajabu umetokea. Kwa hiyo nikaona nitumie jukwaa la festival sasa kuonyesha mitindo fashion mbalimbali, mavazi ambayo hata mtu akiona kwenye tamasha anaona kuna vitu tofauti tofauti vinapatikana kwenye tamasha hili. So ni mimi nimeamua na timu yangu nikasema wacha mimi nichague upande ambao nitakuwa tofauti.
Nafasi ya tano nampa Mopao Barnaba. Yeye pia kwa upande wake hakuja na set, isipokuwa aliingia na mavazi kama mtu wa shamba hivi, kama vile anakwenda shamba. Aliingia ameshika ndizi, lakini pia akaingia na mua, akawapa mashabiki wa Iringa mua, na kumuuliza kwa nini amevaa mavazi ya namna ile kama mtu ambaye pengine anakwenda shamba. Akasema Iringa ni mkoa ambao watu wanalima sana, kwa hiyo akaona ni vizuri kwa watu wa Iringa kuvaa mavazi kama ya mkulima ili kwenda sawa pengine na kilimo ambacho kinafanyika kule Iringa. So kwa Barnaba nilipenda pia kile ambacho ameingia nacho. Hakuwa na seti yoyote isipokuwa aliweka ubunifu kwenye mavazi ambayo aliingia nao jukwaani. So kwa upande wangu nafasi ya tano nimempa Mopao Barnaba kwa kile ambacho amekifanya.
Lakini ni kitu kizuri pia malengo unayowaza kuwa creative stejini na watu wakapokea. Lakini pia nathubutu kusema hii ni show yangu ya kwanza kuwa creative na kuingia tofauti. Kama unavyoona nimeingia na thimu ya kilimo kuwaonyesha watu kwamba jiji hili ni moja ya jiji au ni moja ya mikoa ambayo imeishi ikijiendesha kwenye uchumi wa kilimo pamoja na ufugaji, na watu wao kwenye mkoa huu wako shupavu na wako imara kwa sababu wakiongozwa na kilimo. Na mimi kama unavyojua nimechukulia tamasha la Wasafi Festival kwa leo kama shamba ambalo limepanda mbegu ambayo ni sisi wasanii na wale washabiki ndio wavunaji ambao wamekuja kuvuna burudani. Na mimi sina sababu yote kuwapa mazao ambayo ni burudani yetu, ambayo ndo kama unaona creative kwa kuonyesha simu nimeingia na jembe, dude ya kumwagilia, sababu ni ardhi ambayo inaongozwa na rutuba nzuri pia ya kilimo. Lakini pia nimeingia na mua, nikawachapa mua, nikawapa na ndizi wakatafuna, afu nikamwaga ile burudani. Yes, yote ni kuonyesha namna gani muziki wetu na matamasha yetu tunaendelea kuwapa thamani.
Nafasi ya nne nimempa Warawara G Nako. Of course naye pia amekuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri kwenye set ambazo anaingia nazo jukwani. Ukiangalia Sumbawanga alifanya show kubwa sana, lakini pia kwa upande wa Mbeya alifanya show kubwa sana, na Iringa vile vile aliingia na set jukwani pale kulienea rangi nyekundu, wale wadada walivaa vizuri rangi nyekundu, lakini pia ukiangalia nyuma kwa upande wa stage kote pale zilienea rangi nyekundu. So kwa G Nako amekuwa kila siku akija na seti mpya na kuboresha show zake jukwani. Kwa Iringa, G Nako nimempa nafasi ya 4 kwa kile ambacho amekifanya. Kwa upande wa performance tunaelewa Warawara ni mtu ambaye anafanya vizuri sana, yani kwenye kuperform ni mtu ambaye amekuwa kila siku anafanya kazi kubwa kweli kweli. So nafasi ya 4 nampa G Nako kwa kile ambacho amekifanya pale Iringa. Nafasi ya tatu ni Nenga Mafioso Billnass. Kwa kweli ukiangalia kuanzia show ya Sumbawanga, ukija kumwangalia ambacho alikifanya Mbeya na Iringa, unaona pia kila siku tamasha linavyoendelea kwenye mikoa mingine anaongeza ubunifu na kuwekeza kweli kweli. Na hii ya Iringa, Nenga aliingia na kama fundi wa TANESCO, kama fundi wa TANESCO akaingia na zile nguzo pale, unaona kama ni mtu ambaye anafanya matengenezo katika nguzo za umeme. Ni ubunifu ambao kiukweli watu wengi waliupenda, na nimekuambia pia ukiangalia kwa mfano show ya Mbeya aliingia kama na kanisa hivi jukwaani. Sumbawanga aliingia na waganga wa kutosha kwenye jukwaa pale. So Billnass ni mtu ambaye kila siku unaona katika jukwaa hili amekuwa anaongeza vitu vipya kila siku na kuboresha show zake. Na binafsi anasema kwamba hii ndiyo set ambayo imemgharimu pesa nyingi sana na imefanyika ndani ya siku moja. Ukiangalia kwa haraka haraka kwa mara ya kwanza utadhani pengine seti yake kwenye maandalizi imechukua hata wiki mbili, moja mpaka tatu, lakini hii ukimsikiliza, niliongea naye akanambia kwamba imetumia siku moja peke yake kwenye kuiandaa. So ukiangalia muda ambao pengine ametumia kuandaa seti yake na kile ambacho amekifanya jukwani, unaona kabisa ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa kweli kweli. So Billnass amechukua nafasi ya tatu na kiukweli kuna haja ya kumpongeza kwa kile ambacho anakifanya kila siku kwenye show zake.
Sisi Tanzania nzima tunategemea umeme wa TANESCO. Ni asilimia chache ambayo inatumia sola na vitu vingine. Kwa hiyo ilikuwa katika, na mimi na deal na electronics. Ndoto yangu kubwa baadaye ni kuwa msambazaji mkubwa wa vifaa vya umeme. Kwa hiyo ni idea pia haiko mbali na Nengatronics. Vifaa vyetu vinategemea umeme mzuri na bora ili kuendelea kusustain. Kwa hiyo ni katika pia kupongeza jitihada ambazo zinafanywa na serikali kuhakikisha baada ya miezi 6 atakuwa hakuna changamoto ya umeme. Kwa hiyo ilikuwa hivyo tu, kaiwasilisha kwa Nskana. Ya idea imeanza kufanywa kazi jana jioni, na kiukweli nasema ukweli wa Mungu, toka nimeanza festival hii ndio idea imenigharimu zaidi kuliko idea zote, kuliko hata kujenga kanisa, kuliko kukusanya wale waganga katika vijiji tofauti tofauti. Hii ni idea ambayo imegharimu zaidi zaidi zaidi. Yaani ilibaki kidogo nisifanye.
Nafasi ya pili nampa Zuchu. Yes, kwa nini nimempa Zuchu? Yeye pia amekuja na seti moja ya ubunifu kweli kweli, na ukiangalia pia wakati amefanya show Mbeya alikuja na seti nzuri sana, ubunifu wake pia ulikuwa ni mkubwa. Iringa vile vile amekuja na seti nzuri ambayo watu wengi walimpongeza kwa kile ambacho amekifanya. Iringa Zuchu alikuja kama ni mchezaji wa mpira, yani pale jukwani aliweka kiwanja cha mpira, pembeni kuna mashabiki wanashangilia kati ya timu A na timu B. So unaona kabisa kuna sauti ya mtangazaji inasikika pale akiwa anatangaza. So ni kama vile jukwani pale alitengeneza kiwanja cha mpira. Watu wengi hawakudhani pengine kama atakuja na set kama ile, na kiukweli anastahili pongezi. Ukiangalia show za mwanzoni utaona kabisa kila siku zinavyozidi kwenda wasanii wanazidi kuboresha show zao, kama nilivyokuambia kwamba kila mkoa unavyozidi kuongezeka wasanii wanawekeza kweli kweli katika show zao. So kwa upande wa Zuchu nampa nafasi ya pili kwa kile ambacho amekifanya pale Iringa, au sio? Nafasi ya kwanza nampa Diamond. Tunaona yeye mwenyewe pia vile vile Sio jambo jipya, amekuwa anaendelea kufanya maajabu kwenye show zake. Tuliona mikoa mingine ambacho amekifanya, na Iringa juzi aliingia kama mfalme. Ushaona wale viongozi wa Misri kule, mafarao, jinsi ambavyo wanavaa, wanakuwa na walinzi wa kiume, lakini pia wasaidizi wale wa kike. Ndicho ambacho Mondi alikifanya pale Iringa. Utaona kabisa umakini katika uandaaji, ukiangalia ni kama vile unaona movie. Na wakati ile show inaanza, alipoingia na seti ile, ikawa tunasikia sauti ya kwake akiwa anaelezea jinsi ambavyo show inataka kuanza. Umeona ameingizia kama kiintro fulani hivi, akawa anazungumza. Utaona kabisa Diamond anastahili kukaa nafasi ya kwanza kwenye show ya Wasafi Festival pale Iringa. Rayvanny hakuwepo, ndio maana pia katika listi yangu hapa hayupo, na unafahamu Rayvanny ni mbaya sana pia katika masuala ya set kwenye show zake. So kwa upande wa Iringa Rayvanny hakuwepo. Hawa ndio ambao kwangu mimi nimewapa nafasi ya kwanza mpaka ya sita kwa kile ambacho wamekifanya kwenye ubunifu wa mavazi, lakini pia kwenye seti zao kwenye show ambazo wamefanya. Wasanii wengine wote kwenye performance waliua kwelikweli. Jay Melody, Mr Blue always ni mtu ambaye anafanya makubwa kwelikweli. Mzee wa Bwax vile vile ni mtu ambaye anafanya makubwa sana kwenye show zake. Temba na Chege vile vile wao wanaua sana kwenye show. Lakini hawa ambao nimekupa hapa ni wale ambao wameboresha kwenye set, lakini pia na ubunifu wa mavazi. Ukiangalia unaona kabisa bwana, hawa jamaa kuna kitu wamekifanya. So nikuachie wewe uniambie nani pengine kwako wamefanya vizuri. Nipe listi yako. Kama uko sawa na mimi basi niambie bwana Esco tuko sawa kwenye listi yako. Kama pengine wewe una wa kwako wa kwanza mpaka wa sita, itakuwa ni vizuri pia ukiniambia hapo, au sio? Endelea kubaki na sisi na asante.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.